Usiogope, sema angalia huku hamna nyoka. Yaani masuala ya nyoka huku siwaze kabisa. Hata ukija usiku wadudu wadudu hamna huku. Sasa unaona kiwanja chenyewe ndio hichi hapa hichi, una enjoy yourself. Ukitaka kufungua labda hoteli, si kiwanja cha mpira, shule nasari, yani wewe tu. Mwisho kule. Kule unaona wale wa Masai wanachunga kuchunga ng'ombe kule ndio mwisho kule. Alafu hapo kiwanja chenyewe kinaanzia Asha mpaka Asha tena samahani. Maana mke wangu anaitwa Asha afu anaumwa ananisumbua sana. Ndio maana nauza kiwanja hichi, bali nikamtibu mke wangu. Anaitwa Asha. Kinaanzia hapo. Mwisho kule.
Kiwanja mimi kizuri, nimeridhika nacho kinavutia.
Kiukweli. Unaona kabisa, unaona hata majani sio makubwa sana kusema labda kuna wadudu wakali hamna eh.
Mm. Ila mimi ningeomba tu tuende kwenye uongozi, serikali ya mtaa, ili tukakabidhiane mikataba nini.
Ah ah. Unajua dada, sasa uongozi kote ya nini? Ndio maana sisi nimekuita, ndio maana nimekuita wewe.
Sikia, tatizo sio pesa. Mimi ningeomba tuende kwenye uongozi nini tukabidhiane.
Ndio. Ah, nisikize dadangu, unajua kama pesa ipo. Kwani nakataa kama pesa hamna? Unajua ndio bosi. Ndio na unakitaka sana hiki kiwanja. Sema, unajua mambo ya serikali kule, watataka mambo mengi, mara sio rushwa, nini nini.
Kwa usijali, hayo masuala ya hela yote niachie mimi. Nitamaliza mimi binafsi.
Ila lakini kiwanja si changu. Kwa mimi ninachagua mimi kuuza, nauza mimi.
Sawa, cha kwako, lakini ndio ingekuwa vizuri tungeweza kukabidhiana kwenye serikali ya mtaa.
Achana na serikali. Serikali za mtaa wewe achana nao. Tumalizane mimi na wewe kama mimi, yani mimi na wewe tu. Kwa sababu mimi si nimekutafuta, nimekuita hapa kwenye kiwanja changu. Kiwanja changu mwenyewe, mbona uko na wasiwasi dadangu?
Hamna, mimi sio wasiwasi, basi nakupa muda kujifikiria, jifikirie utakapoamua sawa, mimi nipo kwenye gari nitakusubiria.
Yaani kwa nini nijifikirie?
Eh.
Sasa bana. Sasa kiwanja changu mwenyewe, niende tena sema kwa serikali za mitaa wakanikatekata wakanipa mimi kiwanja changu kidogo tu. Ah. Wewe dada, twende serikali ya mtaa huko.